Vipi mtoto anatusubiri nje huko?
Itakuwa yupo ndani anajiandaa. Asmita.
Mbona mpaka sasa hujajiandaa kuelekea shule? Hujui kama ni wakati wa shule huu? Sisi tunachelewa, ina maana sisi tukusubiri wewe, sio wewe utusubiri sisi.
Baba, nikafanya nini shule?
Mama Smita, mtoto na maana hivi ndivyo unavyomlea mtoto?
Hapana mume wangu.
Hivi ndivyo unavyomlea mtoto mwana Asmita?
Hapana mume wangu, la.
Lakini nini Mama Smita? Elimu ndio mtatuzi wa matatizo yote katika maisha. Na elimu ndio ambayo itakukuza wewe kimawazo na kifikra na kuweza kuendeleza mali hii au kuzalisha mali yako. Sawa?
Baba.
Shika adabu yako. Nasema vipi? Kavaa yule sare, kwenda shule. Nenda. Sitaki ujinga, sitaki ujinga.
Sawa baba.
Mimi sitaki ujinga wenu bwana.
Sasa mume wangu amefanya mtoto namkasirikia mpaka mie mke wako jamani.
Sitaki. Hata kuja mwenyewe.
Pengine kalala kama tena, ngoja mimi nikapumzike ndani.
Mbona mlango umeachwa wazi? Baba Smita. Baba Smita. Asmita.
Mama, nakuja. Nini mama?
Mimi kushaingia mwizi humu ndani.
Hapana mama.
Sasa kwa nini umeacha mlango wazi? Alafu upo chumbani akiingia mtu akiiba huku utaona?
Mama, nisahau kufunga mlango.
Yaani wewe mtoto mdogo unasahau sasa kuna nini mwanangu?
Mama, sio kitu. Nisamehe mama basi.
Na mbona umewahi kurudi shule?
Ni kweli niliwahi kurudi shule. Tulifanya test kwa hiyo teacher alituambia tuwahi kurudi nyumbani. Basi naenda kupumzika.
Sawa. Mume wangu, waalaikum salam, karibu.
Asalamu alaykum. Asante. Yaani tangu sasa unarudisha ulikuwa upo wapi?
Nilikuwa na kazi kidogo mume wangu.
Na nimechoka vibaya sana.
Pole sana mume wangu.
Na mafaili yote nimeyasahau kule. Nilikuwa nina kazi nataka niifanye lakini unajua vipi? Hebu kwanza kanipatie maji kidogo. Baridi. Yeah.
Asmita, niletee maji babako.
Nyinyi wanawake mbona siwaelewi nyinyi? Nyinyi wanawake mbona siwaelewi?
Sasa mume wangu tuitikie salamu kwanza, hebu itikia salamu kwanza.
Natoka asubuhi hapa tumetoka. Nimesema nini wewe? Nimesema nini? Sasa shule, kwa nini hakwenda shule?
Sawa mume wangu.
Kwa nini hakwenda shule?
Sawa, tunakwambia nyamaza basi.
Nataka unipe sababu tatu za msingi kwa nini hukwenda shule. Nasema
Mimi niliporudi kazini nimemkuta hivyo hivyo. Nikamwambia kwa nini umewahi kurudi nyumbani? Akaniambia mwalimu wao kafanyia testi. Baada ya kumaliza akamwambia je nyumbani kwako kupumzika. Mimi ningemwambia hajarudi shule.
haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Mimi katika maisha yangu sijawahi kuona mtu anafanya testi anarudi nyumbani, sijawahi, sijawahi kabisa. Kweli baba, hakuna. Nayo maji kunyweni wenyewe, msitaki maji tena, msinizingue.
Hatari. Nakuuliza una tatizo gani? Kila siku hutaki mimi nigombane na babako. Hivi hapa mtaani hakuna watoto zaidi yako wewe. Mpaka kila siku, kila siku, kila siku mimi na babako tugombane kwa ajili yako wewe. Yako ndo haelewi mwanangu, kwa nini na wewe unashindwa kuwa muelewa? Na baba Smita naye itamfuata huko huko.
Hodi, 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 hodi.
Karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na nyinyi ni wanafunzi wa kidato cha pili nyewe?
Ndio. Sawa,
Itakuwa ni wageni sana. Nilikuwa mwanafunzi hapa na mimi miaka miwili tu iliyopita hapa. Sasa lakini nimeamua kurudi tena hapa kuja kuwasaidia wanafunzi hasa wa kidato cha pili katika somo la Kiswahili. Lakini mkiwa tayari nyinyi wenyewe. Mko tayari?
tupo tayari.
La wenzenu madarasa mengine tayari nimepita, nimemwambia kwamba Jumamosi hii tutaanza rasmi. Najitolea. Kwa hivyo sina haja ya malipo. Sawa?
Tutampa japo 50 50. Hapana, tutampa japo 500. Kwa kweli babako anaitwa Mr. J.
Sikilizeni basi, sikilizeni, sikilizeni.
Ndio, babangu Mr. J, nitatumia pesa mimi, babangu anazo pesa nyingi sana.
Sawa, sawa. Ni juu yenu, lakini mimi nimeambiwa najitolea kabisa. Kwa hivyo muwai sana.
Basi sasa kuja bure. Hapana wewe.
Sio vibaya. Basi niacheni niende. Tutaonana Jumamosi, sawa?
Sawa. Dada yako lakini zako wewe. Babangu atalia mimi. Lazima tugombane. Twendeni jamani, twendeni.
Mbona hii kazi nitaka kunishinda jamani?
Mama Smita.
Abeme kuamsha.
Sawa, si mbaya. Sasa unajua vipi? Hebu kaa kitako tuongee kwanza kidogo. Sasa
Baba, mimi naenda tuition.
unaenda tuition?
Ndio baba.
Mwagi mamako, mwagi mamako.
Naomba unapoenda huko epukana na vishawishi njiani.
Sawa mama.
Sawa, masomo mema.
Asante mama, mimi naenda.
Zingatia na kuambia mamako.
Ndio baba.
Yaani Mama Smita.
Abeme wangu.
Yaani nataka nicheke, kucheka mendo sijui. Nataka ninune, kununa siwezi. Yaani kweli Asmita anatoka hapa, anatoaga anakwenda tuition. Hiyo skuli ni mbinde tuition. Mimi siamini.
Umesahau ule msemo unasema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka? Sisi tumesoma. Yeye pale alikuwa na utoto, tunaye sasa hivi ameamua kusoma.
Ama kweli mtoto wa nyoka ni nyoka. Mimi nilijua zamani mke wangu, nilijua zamani. Kweli mtoto wa nyoka ni nyoka.
Basi mume wangu yote furaha hiyo.
Yaani haya mazungumzo njoo tuyaongelee huku.
Sasa mnasikia wanafunzi? Kwa vile muda ushakwenda sana na magharibi yanaingia, msije mkachelewa nyumbani. Leo tuishie hapa, alafu kesho mwai mapema ili darasa tuanze mapema. Lakini Asmita tu ningependa tuonane kwanza tufanye. Asmita, yani wewe ni mwanafunzi ambaye kidogo yani umetokea yani nashindwa hata kuzungumza, yani sijui hata nizungumza nini. Lakini usijali. Kesho tuwahi shule, sawa?
Sawa teacher.
Yaani hizi kazi naona zitaenda kunizonga. Ngoja nipunguze punguze kazi kidogo.
Baba, mimi naenda tuition.
Unaenda tuition?
Ndio baba.
Au mama yako
Hapana baba, teacher kajitolea kusomesha bila hela.
anajitolea bila hela?
Ndio baba.
Sikiliza. Pita kwa mama yako hapo, mwambie akupatie pesa, sawa?
Sawa baba.
Kwa sababu wajua kusomesha ni kazi sana. Apate afadhali ya maziwa, sawa? Pita mamako. Mama Smita, pita, nenda nenda. Baadaye na hizi kazi zitanizonga sana hizi. Smita tu.
Sijui yuko kwa mashoga zake. Lakini kwa nini asingekuja akaaga kwanza? Mimi babake akija sijui hata nitamueleza nini. Kila nikitaka kufanya kazi zangu siwezi, uchungu wa mwana ujuae mzazi.
Mama Smita.
Abeme wangu.
Mbona mpaka sasa huku? Wakati wa kupumzika huu.
Najua mme wangu.
Bado vitu.
Lakini
Lakini nini?
mpaka saa hizo mimi nataka nifanye kazi zangu, lakini
Mpaka sasa saa 3 hajafika nyumbani Asmita, hajafika nyumbani.
ndio mme wangu hajafika.
Sasa umempeleka wapi mtoto? Umempeleka wapi mtoto? Umempeleka wapi?
Sasa mme wangu mimi nitakuwa nimempeleka hata sasa sote tulikuwepo humu ndani, alitoka anaenda tuition.
Hodi. Shikamoo.
Atakoma leo, leo atakoma.
Shikamoo baba.
Sina shida ya shikamoo yako, sina shida ya shikamoo yako.
Mme wangu msema naye taratibu.
Kwanza nyamaza, sitaki, sitaki. Piga magoti, piga magoti, piga magoti, piga magoti. Yeah, piga magoti. Sitaki, sitaki ujinga wenu mie. Sitaki, sitaki ujinga wenu. Mimi kila siku nasema mtoto anakuja mapema. 3 usiku umekwenda wapi? Niambie.
Baba, nimeenda kitchen, nilikuwa tuna practical.
Naye hivyo mtoto.
Mlikuwa mna practical. Sitaki ujinga wenu mie.
Basi mme wangu msamehe.
Sitaki, sitaki.
Asmita, hivi Asmita wewe akili zako ziko wapi mwanangu? Kila siku tunagomba, leo ya ngapi mwanangu? Leo ya ngapi? Kila siku wewe mtoto, kwa sababu umezaliwa peke yako au? Umechoka kuishi nasi? Mwanangu. Kila siku baba yako anakugombeza wewe mwanangu. Hem, nenda kapumzike. Mtoto huyu naye mvivu, anachelewa kuamka, kazi zote ananifanyisha mie. Yenyewe mwanafunzi sijui akija kwa mfano itakuwaje. Mpaka chai iandaliwe. Asmita shule leo. Ila
Nimechelewa kuamka.
apita uje chai wa shule. Mkate hiyo hapo.
Mwanangu, testi umefanya vizuri?
Ndio mama, nilifanya vizuri mpaka ticha kanisifu.
Kushughulikia masomo. Haya mambo yanayofanyika ndani tuyafikirie. Kila siku tunagombana sisi hivi ni wa familia gani sisi? Asmita. Asmita. Asmita, mwanangu, una tatizo gani? Huyo aliyekwambia kama kutapika ni dalili ya homa nani? Huyo alokuambia kama kutapika ni dalili ya homa nani? Eh? Kuna maradhi kibao yanayosababishwa na yaliyo na dalili ya kutapika. Mwanangu, yani angekuwa babako leo sijui ingekuwaje. Angekuwa babako leo sijui ingekuwaje. Hajui cha homa ndio hospitali mwanangu.
Ah, mama, tusiende hospitali.
Sasa mwanangu unaogopa nini?
Mama, dawa zimo ndani.
Sitaki dawa ndani, nataka ukajue una tatizo gani. Dawa zimo lakini nijue una tatizo gani mwanangu. Twende hospitali bora, twende hospitali mama.
Nishachoka, manesi mengine hakuna hata kidogo. Ah. Na aje hapo na aje atukane.
Halo mama Rao. Ndio nimeshaingia kazini tayari. Ah, usijali mpenzi. Eh. Hamna tatizo. Nimeshafika ofisini, nitaingia na nitafanya majukumu. Usijali mpenzi. Kumeshakucha tena, kumeshakucha. Kila siku nipige kelele, utafikiri sio daktari. Utafikiri naingia wizara sijui wizara gani, hata jina haisemeki. Haya, madaktari wazima, manesi wazima wapo katika hospitali. Na rais kila siku anasema kama huduma zitolewe vizuri. Angalia mabenchi yana vumbi, yani ile vumbi utafikiri kaja kukaa nani ule? Buibui. Nesi hajasafishwa haya mpaka sasa hivi nafanya kazi gani haya?
Ah, dokta alikuwa anamalizia huku ni pale kumalizia huku huko pake pasafi yani wale wageni wale wagonjwa wakija hivi.
Na sasa ni saa 4. Ina maana leo umechelewa kwenda kazini.
Nimekuja tangu saa 11. Yaani ile adhana ya kwanza mimi nishafika hapa. Naanza kusafisha moto.
Eti kweli?
Kweli dokta?
Ah, basi nipo ndani. Wagonjwa wakija unaweza kuwakaribisha.
Sawa dokta. Karibu piteni, mlango uko wazi.
Habari yako dada?
Salama, tunasaidia nini?
Nina shida ya kumuona dokta.
Una shida kumwona dokta? Lakini kwanza bora upite hapa muandikishe jina lenu kila kitu hapo mwende kwa dokta.
Sawa.
Naomba buku la mgonjwa. Kwa jina,
Asmita J.
anaishi wapi?
Anaishi cha sasa.
Miaka.
Ana miaka 16.
Sasa mtapata ruhusa ya kupita. Nendeni pindeni hapo, ukipita hivi hivi mtakuta mlango wa dokta.
Ingia.
Habari yako dokta? Pita kule.
Salama. Karibuni. Shaksi. Karibuni hospitali kuu.
Asante.
Naam. Naweza kuwasaidia, kwa hiyo mnaweza kuongea. Please.
Ni mgonjwa wangu ni huyu hapa. Ni mwanangu, ana tatizo nyingi, anatapika. Kwa hiyo nikaona kutapika ni mengi sana.
Ah, asante. Kwanza ninapenda kukushukuru kwa sababu watu kama nyinyi ambayo familia yenu kidogo iko juu kifedha na kimawazo. Tunao watapita nyumbani, mtawaita nyumbani kuja kuwahudumikia, mkaona tutoke twende tukasuluhishe hili tatizo lenyewe. Na siku hizi kama tunavyojua mvua zinanyesha, kuna magonjwa mengi ambayo ni hatari kabisa kama kipindupindu. Unakijua kipindupindu mama?
Nakisikia tu, sijawahi kukiona.
Mama, kipindupindu ni ambao wameshakufa sasa Dar es Salaam, na hapa kisiwani kwetu tayari kambi zimeanzishwa kuwekwa hapo, kama mfano Jadida hapo wagonjwa wapo tele. Mwenyezi Mungu tunamuomba awajalie warudi katika hali zao nzuri.
Amina, inshallah.
Labda baada ya kutapika kuna dalili nyingine ambayo ulihisi labda? Ni hiyo tu eh? Vipimo mgonjwa wangu.
Sawa dokta, hakuna tatizo.
Usiniogope mgonjwa, sogea.
Nipo nje mwanangu.
Naomba mkono.
Ni mfanyakazi mwenzetu tu nimekuja kumwangalia.
Ah, sawa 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 sawa.
Na ikakata hata sijamaliza kumwambia na matempo hayo mara anakuja.
Naam dokta.
Ingia ndani.
Nishachoka nesi nesi. Mwisho nitafukuzwa kazi humu ndani. Naam dokta, nimefika.
Ndio ambao unaongelea.
Ah, nilikuwa na wale manesi wengine wale mwisho nitafukuzwa kazi.
Kumbe manesi mengine.
Wengine.
Mimi ninavyokupenda hospitali kwa sababu wewe unawajibika, unafanya kazi vizuri.
Sana tu.
Kwa hiyo usijali. Naomba nitie mama hapo nje.
Sana. Mama anakuja dokta, majibu ya mwanao tayari.
Odi.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Ameingia mgonjwa mwingine. Lakini kabla hujakaa kitako, ningeomba kidogo ukanisubiria nje kwa sababu kazi yangu ya daktari naipenda na ninaenjoy vizuri sana.
Samahani daktari, samahani. Yaani sasa hivi sina muda kabisa. Kwa hiyo naomba nikae kwa sababu huyu mtoto ni mwanangu kabisa.
Eti nini?
Huyu ni mtoto, sawa? Huyu ni mtoto wangu wa damu kabisa. Ni mtoto wangu wa damu. Kwa hiyo nimekuja kusikiliza majibu ya mtoto wangu.
Unamaanisha huyu ni mtoto wako, sio?
Ndio, ni mtoto wangu wa damu.
Eti dada, huyu nani yako? Vipi? Unamwona mgonjwa na kuogopa, toka nje.
Daktari, nakwambia mimi huyu ni mtoto wangu mstari. Hakuna senijua, hakuna senijua. Ina maana unitambue mimi? Nitakufukuza cheo chako hicho. Nitakuweka chini ukafagie mavi kule. Pumbavu. Sitaki mtoto wako, nyanyuka. Pumbavu. Ah, sasa wewe.
Daktari.
Yuko wapi mama?
Nesi.
Tena huyo anza.
Mwite mama, mwite mama basi.
Nguo bwana.
Sasa sikia. Angalia. Huyu ndo kaja na huyu hapa. Hasa naruhusiwa kutoa matokeo.
Unaruhusiwa, unaruhusiwa.
Mama kakitaka hapo chini. Kwanza nawashukuru kwa sababu mmekuja katika hospitali yangu vizuri. Na matibabu tayari nimeshafanya katika hospitali yangu. Mama, samahani kabla sijaenda kwa mama. Ameshaolewa?
Daktari unaanza sasa? Unaanza? Mtoto mbichi huyo, unamuona mtoto mdogo sana huyo.
Mume wangu daktari, sema naye taratibu.
Nyamaza na wewe, pumbavu. Mtoto mdogo sana sema hajaolewa. Jengine, ni madaktari mna maswali mengi ya kipumbavu tu.
Asante. Samahani baba, samahani. Sasa kutokana na matokeo ambayo nimefanya katika hospitali yangu, nimemwangalia mgonjwa wa kipindupindu, lakini bahati nzuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu hana kipindupindu. Na nimekuja katika masuala ya homa, hana homa. Kwa hiyo namshukuru sana.
Sawa sawa.
Ila baba yangu ulitaka kuning'akukia, kunitukana bila kosa lolote. Nimemuuliza hivi kwa sababu sisi madaktari tunapenda kama mtoto akija hospitali ana ujauzito tu huwa anakuwa na mume wake, tunampatia majibu halafu anafurahi. Yakawa mengi. Kutokana na uwezo wangu kama udaktari nilivyosomea kule Amerika, mtoto ana ujauzito wa mwezi mmoja sasa, inamaanisha ana bebi kwenye tumbo.
Usitaki kulichafua jina langu, usitaki kulichafua jina langu. Usinijaribu, usinijaribu.
Mume wangu usimwambie hivyo dada.
Nyamaza wewe kunguru mweusi. Usinijaribu, usinijaribu. Sasa niambie. Kwanza mimi sijakuelewa, maana yake sijakusikia. Unasema mtoto wako
Ni mjamzito wa mwezi mmoja sasa.
Dokta, kusuluhishana tatizo.
na unasemaje Mbeya? Ina maana ulikuwa dirishani kutusikiliza sisi?
Usinipandishie sauti, ukinipandishia sauti na mimi ninayo kuliko yako.
Sitaki ujinga wenu, mimi nina kazi za kufanya.
Sasa jamani, bila kupoteza muda, sote ni wazee.
Siongei.
Umezaa na uchungu wa mwana ujuae mzee. Mimi sasa hivi nimetoka nyumbani, nimefurahi. Naingia ofisini, mke wangu kanipigia simu kanambia naye. Kwa hiyo najua kama uchungu wa mwana aujuae mzee. Kwa hiyo mzee wangu lilobakia, kama ni kweli mtoto ni mjamzito, kama majibu yangu ambayo ameonyesha pale, la kufanya ni kumchukua mtoto, kufuata taratibu mzuri, ili asiyefunzwa na mama yake hufunzwa na ulimwengu. Kama mlitaka asome, lakini kapata ujauzito. Kwa hiyo mtoto ndio wagonjwa wako tele nje wanataka matibabu. Asanteni. MLANGO mlango.
Asanteni.
Ah, karibu tena.
Asanteni. Twende tuni. Twende tuni. Twende tuni.
Tunakuja mume wangu taratibu sasa.
Sitaki twende tuni.
Usiondoke na hiyo.
Nasema vipi? Nasema vipi? Hapa hatufiki popote. Hapa hapa njiani. Mutaniambia hapa hapa. Ni nani?
Sasa mume wangu mimi ndo nilofanya jamani.
Nyamaza, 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 sitaki ujinga wenu. Sogea, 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 sogea. Sogea. Sogea bibi, sogea. Nataka uniambie ni nani kakupa ujauzito? Ni nani kakupa ujauzito?
Sema mwanangu.
Nani kakupa ujauzito? Jamani, ticha, ticha, ticha. Huyu sasa ananionea. Wewe vipi wewe? Ticha, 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 ticha gani? Ticha gani? Nitajie jina lako. Nitajie.
Sitakuwahi.
Why? Sasa nasema vipi? Kama ni chizi, mimi ni chizi wa kwanza duniani. Kama ni mwendawazimu, mimi ni.
Tumaliziwa nyumbani. Kwa hiyo karibuni. Poleni sana kwa matatizo yaliyofika.
Asante.
Nesi. Nenda kufanya nyumbani matayarisho kwa sababu mke wangu tena anakuja jua kurukaruka leo. Kwa hiyo
Tua. Rosi nayo mimi najua kitu.
Angalieni mnakokwenda. Sisi tuna kazi, niachie, niachie.
Subiri babangu.
Niachie bwana.
Mbona uko hivyo?
Niko hivi, niko vipi? Unanijua mimi? Tunafahamiana?
Sikujui.
Nipishe njia nipite na kazi zangu muhimu, sitaki
Mita.
Ndio.
Maskini nyi. Wewe ndio Mr. J.
Maskini mimi na pesa zangu, maskini, maskini nini?
Hamna, sijakwambia maskini, nasikitika.
Wasikitika vipi sasa?
Wewe ndio Mr. J.
Ndio, ndo manake.
Babangu si Mr. J tena, sasa hivi Mr. K. Kweli.
Sasa ni Mr. K kivipi? Kivipi sasa?
Kivipi? Tu Mr. K.
Kivipi?
Kivipi mtoto wako kakuharibia jina lako?
Hawa ndio wale ninaowatafuta mie, ndio hawa. Samahani, hebu niambie. Ananiharibia. Sasa ni ndio adabu kivipi?
Kivipi? Anamwashukia mwalimu.
Mwalimu. Sasa ni mwalimu yupi? Mwalimu yupi? Nitajie, nitajie.
Mwalimu Vuai.
Ehe! Huyo ndio ninayetafuta sasa hivi. Mguu huu na huu ni wake.
Baba kidole, kidole, kidole baba.
Niambie, niambie.
Kidole cho.
Yupo wapi?
Maji.
Yupo wapi sasa? Yupo shule?
Kidole cho.
Yupo shule?
Kidogo kidogo.
Nyamaza, yupo shule?
Ah ah.
Yupo wapi sasa hivi?
Kashaondoka.
Yuko kwake? Yuko kwake, si ndio?
Ehe.
Nifahamishe kwake. Yupo kwake wapi?
Ah, mimi kwake sikujui.
Sasa yupo wapi? Wewe ufahamu?
Kamaliza mtihani, kapasi kaondoka.
Ina maana amehama visiwani. Amehama visiwani.
Ah, shika baba yako.
Sogeni kwanza, sogeni kwanza, sogeni. Sogeni. Sasa labda kwanza niseme kwamba kwa muda huu niliokuwepo tayari nimeonyesha ume wangu wote kufuatilia swala hili, nimefuatilia vya kutosha na nimefanikiwa pa kufanikiwa. Kiufupi tu mke wangu, nakulaumu sana. Inaonyesha dhahiri kwamba ulikuwa pamoja na mtoto, ndiyo maana hata hospitali mkafuatana peke yenu ndio mkaenda hospitali, msinipe hata taarifa. Hatimaye ukanidanganya eti mfanyakazi mwenzako. Kama ni mfanyakazi mwenzako ndio utafanya kazi na yeye sasa. Utafanya kazi na yeye. Sasa mimi nilitaka kuongea na wewe. Wakati nakupigia simu kulikuwa na ripoti muhimu, taarifa muhimu ambayo nilikuwa nataka nikupe. Kiufupi tu ni kwamba leo saa 6 mimi natakiwa niwe tayari nimeshaondoka, ninaelekea Singapore. Ni majukumu ya kiofisi, ni majukumu ya kiofisi. Kwa hiyo sina jinsi. Kama sitakwenda safari hii, kwa sababu hii ni safari ya tatu, inakuwa ninaikataa. Kama sitakwenda safari hii, mie lazima tu nitaweza kufukuzwa kazi. Na sasa kwa kweli siwezi. Jamani, mimi nimefuatilia boy hayupo. Hayupo boy, hayupo.
Sasa mume wangu Vuai hayupo mume wangu. Wewe unaondoka na Vuai kishaondoka, mimi nitamlea vipi peke yangu mume wangu? Usiondoke.
Sikiliza nikwambie, driver atakuja.
Shida ni mume wangu, usiondoke mume wangu.
Nasema driver atakuja kuleta gari, tutaonana Mungu akipenda baada ya miaka 2.
Mume wangu usiondoke. Mume wangu mimi siwezi peke yangu. Mume wangu. Asante mwanangu, unaniweka wapi mamako? Napata uchungu mara ya pili mwanangu. Mwanangu, ulikuwa na akili gani mpaka ukafanya yote haya?
Nasikitika, baba na mama walivyonihusia, nahuzunika, naona si ya maana nikapuuzia. Nasikitika, baba na mama walivyonihusia, nahuzunika, naona si ya maana nikapuuzia. Mwenzenu mimi nalia, mwenzenu nalia, mwenzenu mimi nalia, kama sikutegemea.
Oh mwanangu, yamezidi machungu. Oh mwanangu, yamezidi machungu kwangu mi. Oh mwanangu, yamezidi machungu. Oh mwanangu, yamezidi machungu kwangu mi. Mwanangu, nilikwambia lakini hukunisikia, leo hii wajutia sababu yamekufikia.
Ama kweli dunia hadaa, ulimwengu ni shujaa. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Wanafunzi wenzangu, ulimwengu umenifunza.
Nyamaza mwana.
Safi sana, safi sana, safi sana. Mtaani wasomaji bora, msome sana mtaani, maisha sio klabu. Majuto asiwe mjukuu unapokuwa babu. Tafuta majawabu, siri na sababu, msikate tamaa, nishikeni mkono tusome kitabu.